Ninakwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kutumia pesa ya noti kutoa shukrani zako, kutoa sadaka yako kwa ulimwengu, kutoa sadaka yako kwa universe, kwa jinsi ilivyoweza kukusaidia kwenye mwaka huu 2024 na kuweza kuomba zaidi kwamba 2025 uwe mwaka mzuri kuliko huu mwaka 2024. Na hii ni njia rahisi sana ambayo utakwenda kutoa sadaka yako kwa ulimwengu ili uweze kuomba mambo mengine zaidi, mambo yako yaweze kuwa mazuri zaidi kwa mwaka ujao. Unakuta mtu anakuwa analalamika kwamba pesa zake akizipata, pesa zinakuwa zinapotea, pesa hajui kitu gani anachokifanyia, pesa zinakuwa hazimsaidii kwa chochote. Mtu ana pesa lakini hufanyi kitu chochote cha maana, pesa tu zinaisha. Basi ujue inabidi mtu uwe na kawaida ya kutoa sadaka kwa ulimwengu, kutoa shukrani kwa ulimwengu kwa vitu vyote ambavyo huwa unakufanyia. Ulimwengu unatupatia vitu vingi sana, unatupatia hewa, unatupatia maji, unatupatia chakula na vitu vyote ambavyo huwa tunaviomba tunavipata kwa wakati. Ulimwengu unatupa vitu vingi sana kuliko hata ambavyo tunavi deserve. Kwa hiyo inabidi watu mjifunze kutoa sadaka kwa ulimwengu. Na sadaka kwa ulimwengu tunatoa vipi? Leo nitakuelekeza njia moja ambayo nimesema njia hii ni ya kutumia pesa ya noti. Ulimwengu huwa unasikia. Ulimwengu ukiuomba unakupa majibu. Ukiuomba kwa imani huwa unakuletea majibu kwa namna ambayo mwenyewe utashangaa. Omba maombi yako, achia universe yenyewe iamue itakupa matokeo gani, kisha mwenyewe utaona vitu vya kukushangaza sana. Kwa hiyo leo nakwenda kuelekeza njia hii. Kwanza kabisa utahitajika kuwa na pesa ya noti. Na pesa hii ya noti utaamua mwenyewe iwe ni noti ya shilingi 10,000, iwe ni noti ya shilingi 5,000, au iwe ni noti ya shilingi 2,000. Ni wewe tu mwenyewe na ile pesa ambayo uko nayo, ni jinsi ambavyo moyo wako wewe umekutuma kufanya hichi kitu, basi utachukua ile pesa ambayo uko nayo. Siwezi nikakupangia kwamba lazima uwe na 10,000. Hapana, toa kiwango ambacho wewe uko nacho, unaona kabisa hichi inabidi nirudishe shukrani kwa ulimwengu. Umeshanipatia pesa nyingi na vitu vingi sana kwa huu mwaka, ili niweze kuomba vitu vingine ulimwengu uweze kunipatia kwa mwaka mwingine, lazima nitoe shukrani kwa ulimwengu. Kwa hiyo utachukua ile pesa yako ya noti, kisha utatakiwa kutembea. Hakikisha unatoka kwa hapo maeneo ulipo, utatembea kwa umbali fulani. Yani tembea kwa, sio lazima utembee ufike mpaka mbali, hapana, tembea umbali kidogo tu kiasi. Na kutembea huko pia haitakiwi utembee kwa gari, sio kwa pikipiki, sio kwa baiskeli, hapana. Kutoka tu ulipo utatembea tu kwa miguu, utakanyaga miguu yako tu chini kawaida, tembea tu, yani kama unaenda sehemu tu kutembea, ili mradi tu usipande chombo chochote cha usafiri, tembea tu kwa miguu. Utafika sehemu utaona kama kuna majani. Ninavyosema majani, yani sio maua, majani yaliyoota yenyewe tu chini. Utakuta kuna sehemu yani umepita pembeni ya barabara, utaona kuna majani, yani majani kama majani au kama miti miti imeota tu yenyewe bila kupandwa na mtu yoyote. Basi hiyo ni sehemu kabisa ambayo unatakiwa kufanya hichi kitu ninachokuambia. Unatakiwa kuichukua ile noti yako ambayo umeshaiandaa kuitoa sadaka kwa siku ya leo. Kisha utaenda utaiweka pale chini ya yale majani. Yani utaiweka kwenye yale majani pale. Kisha baada utakapoiweka ile noti yako, utatakiwa kuweka mkono wako wa kulia juu ya ile noti. Kisha utaanza kunuia. Naposema kunuia, unanuia kutoa shukrani, unanuia kushukuru kwa vyote ambavyo ulimwengu umeshakupatia, kwa pumzi, kwa chakula, kwa hewa, kwa maji, kwa kila kitu ambacho inakupatia ulimwengu unakupatia wewe, unatakiwa ushukuru. Unaposhukuru huwa unaleta vibration, inasababisha ulimwengu uweze kukupa vitu vingi zaidi. Ulimwengu unapenda sana mtu anayetoa shukrani, kushukuru kwa vitu ambavyo unampatia. Kwa hiyo utakapoweka ile noti yako pale na kunuia kushukuru, leo hapa usiombe kitu chochote, leo ni kushukuru tu. Maana kila siku huwa unaomba, jamani naomba nipate hiki, naomba nipate kile, na huwa unavipata, lakini kutoa shukrani kwa ulimwengu huwa haukumbuki. Ulimwengu unatupatia vitu vingi sana, ukikaa ukitafakari utaona mwenyewe kwamba ulimwengu huu unatupa vitu vingi sana. Kwa hiyo baada ya hapo utachukua ile noti yako, utaweka pale, utanuia, utanuia, utaomba ulimwengu kwamba nashukuru, ninasema asante kwa ajili ya hichi na hichi na hichi na hichi. Utajua vitu vyako vyote ambavyo mpaka sasa umeshafanikiwa au umeshavimiliki, umeshakuwa navyo, ambavyo unahisi kabisa hivi ni kwa nguvu za ulimwengu vimenisaidia kupata mimi hivi vitu. Utakapomaliza kufanya manuizi yako, yani ku set intention yako ya kuweka ile pesa pale kwamba ni sadaka, ni shukrani na nini na nini, basi utaondoka na kisha utaiacha ile pesa pale. Kwa hiyo hapo ulimwengu wenyewe ndio utachagua ile pesa ni nani aipate.
Unaweza ukaja upepo ukaipeleka barabarani akaipata mtu, au mtoto akapita lile eneo bahati mbaya akaikuta ile pesa. Ulimwengu ndio utachagua wenyewe umpe nani muhitaji wa ile pesa kwa ile siku. Kwa hiyo hapo ina maana sadaka yako itakuwa imeenda kwa mlengwa kabisa ambaye ametakiwa aipate ile pesa. Itakuwa imeenda kwa mhusika ambaye ulimwengu wenyewe umechagua kwamba hii pesa leo itaenda kwa mtu fulani. Utaiacha ile pesa kisha utaondoka zako. Hapo utakuwa umetoa sadaka hii kwa ulimwengu. Na tunaposema ulimwengu sio kwamba tunamaanisha mtu utakuwa tunaabudu sijui vitu vya sijui vitu sijui nini, hapana. Tunaposema ulimwengu kwa jina lingine mtu anaweza kusema Mungu, anaweza kusema universe, anaweza kusema Mother Nature, ni vyovyote vile, ile ni huyo huyo Mungu ambaye wewe unamwamini. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama ni mgeni kwenye channel yangu usiache kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Nitaelekeza njia nyingi sana za kutoa shukrani, kurudisha kwa ulimwengu, kutoa sadaka yako, kutoa kafara za damu, kutoa kafara za kila kitu. Tunasema kafara za damu sio kwamba kuua mtu, hapana, unachinja tu wanyama, unawapa watu nyama, watu wenye uhitaji. Pia unakuwa umeshukuru universe kwa ajili ya vitu ambavyo unakuwa unakufanyia. Hiyo ni njia moja tu nimeelekeza leo, ila nitaendelea kukuambia njia nyingi ambazo unaweza kuzitumia kutoa shukrani yako kwa ulimwengu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni.